Yes, kutoka Kigamboni kwa Mr. Kuku Juma Lokole Mbeya maarufu kabisa, nyumbani kwa Mama Dangote. Kuna ufugaji wa kuku kweli wa namna hii?
Na ndo hao naenda kuwasukuma leo hii waje kwa Mr. Kuku, kwa sababu wanapenda kuku.
Okay.
Yaani nikirudi tu somo la wanalo.
Kwa sababu unajua Juma ni Mbeya na anafuatilia vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na imani pia umeona vuguvugu ambalo linaendelea sasa hivi kati ya ndugu yako Aristote mzee wa vikao na ndugu yetu Mwijaku, wanashindana wanavutana juu ya wake zao. Umelitazama vipi hili Juma? Maana ligi imekuwa ni kubwa.
Wale wote wana mitandao ya kijamii, wale wote wapo kwa ajili ya attention, wanapenda attention. Lakini kwa swala la Mwijaku, unajua Mwijaku alifadhaika, aliumbuka. Alichotegemea ambacho Aristote kingemkuta kwenye harusi tofauti, ameenda tofauti. Alikuwa anajua Diamond hatakuja kwenye harusi ya Aristote ili apate cha kuongea. Badala yake Aristote na alikuja, alivyoingia Diamond akawa amebase kwa Diamond. Ndio kilichomuuma Mwijaku. Nyie hamjaelewa. Ndio kilicho, kwa nini alibase kwa Diamond peke yake, asiwasifia kinavunja bei, yani kawasahau wote, yeye akawa anabase na Elin Uwoya na Diamond tu. Umeelewa vizuri? Ndio makasiriko alipotokea. Kingine yeye kusema kwamba mke wa Aristote ni mbaya. Hakuna mwanamke mbaya duniani, hakuna. Mpaka Ali kamuona yule mwanamke, na maana kwake yeye ni chaguo lake, hata angekuwa anachunusi. Usimwangalie mwanamke nje, angalia matendo yake na kichwa chake. Je, anakuongoza vizuri? Unaweza ukawa mzuri, kumbe kichwani boksi, pumba tupu.
Unamaanisha nini?
Yaani ndio nakuja huko. Unaweza kuwa mke wako mzuri, kichwani pumba zikawa zimejaa. Muangalie yule Mwijaku, akili yake. Muangalie mke wake. Sema mke wake sio mtu wa mitandaoni. Mimi mke wake ni rafiki yangu sana. Nikisema ni bwatuke ya mke wake, hey, ataingia chooni, ataingia chooni.
Ni mengi.
Yaani nimpe, nakupa exclusive. Nakupa. Ipo siku utakuja kunikumbuka. Mimi nakuja kutaja, nakuja kutaja. Sasa hivi yule mwanamke ni mjamzito.
Mke wa Mwijaku.
Ni mjamzito. Sasa kama ni mjamzito, yeye anajisifia mimba ya kwake. Mimi nitakuja kutaja mimba ya mwenye mimba. Tulia.
Sasa huyo si mke wa mtu yuko ndani.
Yaani ninakuja, relax. Twende taratibu. Muosho uosho, ukijua wenzako na wakwako pia wanajua. Rafiki yule mke wake, mimi rafiki yangu, tena rafiki swaiba yangu kweli kweli. Tulia, yuko Zanzibar sasa, Zanzibar anafanya nini? Mimi naye hatufahamu, usiniulize maswali mengi, wewe mtu mzima. Tuendelee.
Unataka kuleta vuguvugu kwenye familia ya bwana Mwijaku.
Tuendelee. Mimi Mwijaku mimi mshikaji wangu. Ndio maana nakwambia hivi, usililie uzuri, lilia bahati. Usililie uzuri, lilia bahati. Mke wa Aristote ana akili ya maendeleo. Aristote ana mali. Aristote ana vitu, anaendeshwa na ule mke wake. Aristote hajapanga kwake, anaishi. Unakuja kumsema mke wa Aristote wakati wewe umepanga nyumba ya kupanga. Kila siku unadaiwa kodi, unaenda kuwasumbua mabosi huko akulipie kodi. Gari unaendesha gari mpaka leo hujaimalizia, kadi analo mwenye gari. Kadi la mke wake wapi?
Lile gari si la mke wake lile.
La kaka mmoja anaishi posta huko, sitaki kumtaja jina kwa sababu swaiba yangu hapendi mambo ya mitandao. Kadi ipo kule, mwambie mbona akwambia aonyeshe kadi anakataa. Mwambie aonyeshe kadi. Sasa unaenda kumsema mtu ambaye ana kadi yake, nyumba ya kwake, ana saluni yake, kila kitu, tin number imeandikwa majina yake. Akili huna. Na wewe basi unaona mke wako akuendeshi vizuri, anakupotosha. Angekuwa light kama angekuendesha vizuri angekuambia sasa hivi ungekuwa na kwako. Tunavyoona yule hata kiwanja pengine hana. Nakwambia mimi hana.
Una wake gani?
Finali uzeni babu. Misiba ikitokea tutajuana vizuri tu. Sasa hivi acha tuvimbe. Tusubiri misiba hapa itokee.
Sawa. Watu wakawa wanadai kwamba kwenye harusi ya Aristote pale bwana wakati Diamond Platnumz anatoa zawadi alisema baadhi ya zawadi ambazo pia alizipost kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba ile airtime ambayo alitoa kurusha harusi ya Aristote, akajumuisha yote akapata kama milioni 60 hivi kama sijakosea kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka. Lakini pia juzi kati Diamond Platnumz amesema kwamba amelipa kodi
Jana.
jana hiyo kama B. Watu wanasema 2 billion.
2 billion.
Bosi wako anasema kwamba anaongeza sana sifuri sifuri.
Nikwambie kitu, ukweli wa mambo haujifichi, sio kuongeza sifuri. Alafu ule ulikuwa ni mkutano na watu wa serikali, unajua na wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo yeye yani asingeweza kujitutumua kwenda kuwadanganya viongozi wa serikali, kwa sababu ndani kulikuwa kuna watu wa TRA pia. Umeelewa vizuri? Sio mjinga kihivyo, sio kila kitu tunachukulia tofauti. Kama mtu ameweza, kijana mdogo, tumpongeze tu. Kwani kumpongeza mtu kishingapi? Asingeweza kuwadanganya, walikuwa mawaziri mule, walikuwa wabunge, walikuwa wafanyabiashara Kubwa walikuwa kwenye mkutano mkubwa, akadanganya akaweke sifa za kijinga kweli? Hapana. Hey, kumbe na maana kile kitu kipo na TRA wapo macho, sio wanaona kinachoendelea. Tumpongezeni jamani, kijana mdogo akili nyingi. Ndio maana tunaomba tutafuteni hela mapema.
Watu wanasema kuna haja gani ya kuweka haya kwenye mitandao ya kijamii na kati itakiwa iwe private kampuni ile una.
Private ya nini? Sasa hivi dunia sasa hivi ipo wazi, private ya nini? Kuna msanii ambaye ana mambo yake anaweka private, nani nitajie? Mfanyabiashara, kila mtu anautaka umaarufu. Leo hii mimi kuna watu ambao mimi nikisema mimi kwa mfano nalipa kodi milioni 1, si kwamba najishaua ama najivimba sana na hela nyingi, hapana. Mimi nakusukuma wewe na kutia wewe hasira ambayo unanichukia mimi, na wewe ufanye kama kile ninachokifanya mimi. Sio kwamba najivuna majivuno, hapana. Mimi nafanya vile kwa sababu kuna watu ambao wana labda role model wao, umeelewa? Na wao watafute pesa ili wafikie kama mimi. Unanitaja unasemaje wewe role model wangu, alafu wewe mwenyewe hujiwezi. Unakaa unawasema watu vibaya. Tafuta pesa. Makasiriko hayasaidii chochote.
Sawa, kwenye press pale umesema kwamba ulikuwa unatania kwamba hauna mpango wa kuoa, si ndio? Na tutasubiri sana. Je, upo kwenye mahusiano Juma?
Sina.
Kwa sababu gani?
Eh?
Kwa sababu gani sasa?
Sina.
Kwamba wanawake huwataki?
Natafuta pesa kwanza. Alafu mengine atakuja. Natafuta pesa jamani. Pesa ndio kila kitu. Pesa. Hata mahusiano bila pesa utapigiwa tu. Utachinjiwa. Tafuta pesa. Wewe vipi mahusiano una hela?
Yalikutokea nini nyuma?
Ndio nakwambia hivi, tafuta kwanza pesa. Alafu mahusiano yanakuja. Huna pesa, mwendesha mkokoteni pia anakugongea. Tafuta pesa. Maneno hayasaidii.
Hatari. Juma, umesema kwamba swala linapokuja la Diamond unakuwa mbele sana kwenye kubishana pale. Mabishano yanakuwa mengi, swala la Mama Dangote linapokuwa kubwa sana. Imefikia pahala sasa hivi watu wanakuchukia kwa kitendo chako unachokifanya. Uone kwamba unaharibu career yako.
Mimi napenda kile anachokifanya kwa sababu bila chuki zao mimi nisingekuwa Juma, bila chuki zao labda umaarufu huu nisingeupata pia. Tanzania tunapenda hivyo. Tunapenda kuwa tofauti kidogo. Huwezi kunyoka hivi afu kwa kupenda moja kwa moja. Ile ni familia. Mimi sio chawa, sio nini, mimi nimekuwa mwanafamilia. Kwa hiyo ninasimama kidete kifua mbele pale ninapoona haki haitendeki, lazima nisimame kwenye haki. Watu wengi wamejua, unajua watu wengi wanapitia Diamond kama daraja. Hata kama hivyo umeniuliza swali, anaongeza masifuri wakati kweli analipa. Umeelewa? Kwa na mimi nataka niseme kweli bwana anafanya hivyo. Hapana, kitu nakijua nasema cha kweli. Mbona mara ngapi naulizwa kama kitu cha uongo nasema a sijui bwana, sijui, mtafuteni mwenyewe. Kwenye mahusiano yake. Hivyo kwa vitu ambavyo vipo wazi, lazima nimtetee pale panapotakiwa kutetewa. Sio kila kitu nataka nisibe. Hapana jamani. Nitaishije mjini? Nataka niadhirike au?
Ikafikia wanasema pamoja na kwamba Juma ni shabiki wa Diamond, amekuwa na hate mpaka mafanikio ya bwana Harmonize kwa sababu tuliona pale ICU watu wanasema ile content ni ya uongo ya kumpanga yule mzee kudai kwamba anamdai Harmonize kodi na amekimbia kwenye ile nyumba.
Mimi mtu ambaye anatafuta kwa jasho lake mwenyewe siwezi kuchukia mafanikio yake. Na ndio maana hata katika posti zangu ninazoziandika siwezi kuandika kwamba eti amefeki, sijui anafanya nini. No, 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 no. Mimi nitaandika kile ambacho ninachokiona mtandaoni kwa muda ule, ndio nitakachokiandika. Sawa, watu wana tofauti zetu, lakini siwezi kuchukia ile ikapitiliza kabisa. Hapana. Yule mzee hivi nakwambia, wakati tunakuja huku alitupigia simu pia, anataka haki yake. Tumeingia mpaka kwenye ile nyumba. Nyumba imevunjwa vunjwa, nyumba ipo chafu, ipo rafu. Umeelewa? Mzee anadai takriban milioni 100 na kitu kwa Hamo. Umeelewa vizuri? Na mzee mpaka hivi nakwambia tuna mpango wa kumchukua na kumpeleka kwa mkuu wa mkoa. Kwenda kumshtakia mkuu wa mkoa kwa sababu analetewa tena dharau, apokelewi simu wakati na makubaliano na voice note yote mzee anayo. Na tulifuata mpaka sheria, tulienda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, wakatuonyesha madocument manini, hatukukurupuka. Kwa hiyo kusema eti kumchukia, hapana, sio kila kitu mnamsupport mtu wakati mtu anajua kabisa anafanya maovu. Ule mzee atafute kiki wa nini? Mtu mzima na mahela yake huko Mambezi Beach na majumba na majumba, atafute kiki kazi gani? Watoto zake wanaishi nje. Kiki ya nini? Kiki sisi tutafute ambao tunatafuta ugali kinguvu.
Wanasema mnachafua brand ya Harmonize.
Brand gani unaichafua mwenyewe? Lipa madeni. Lipa madeni. Brand inaendelea na kulipa madeni. Ukinaniliu lipa madeni. Baba watu kwa kuamini kwa kwenye nyumba miaka yote umekaa free, utaki kulipa madeni kwa nini? Lipa madeni ndio ujue brand inachafuliwa haichafuliwi. Mlipe mzee wa watu, wana nyingine tunazitafutia wenyewe bwana kinguvu.
Mwaka unakata, watu wanasema katika listi ya listi imeshaanza kutoka toka ya wasanii ambao pia wamefanya vizuri mwaka 2021. Tunaomba listi ya bwana Mbeya maarufu Juma Lokole ambao zimefanya vizuri mwaka 2021.
Mtandaoni.
Sijaona.
We shika adabu yako nisikie.
Ndio maana nakuuliza.
Matokeo juzi umeona wewe? Tunaongoza, tunaondoka na kijiji chetu. Hatuna kelele, tumepoa, tunaondoka na kijiji chetu. Umenielewa vizuri? Wa kwanza anaongoza nani? Diamond.
Mimi nikajua utamtaja Hamo.
We anaongoza kwani kelele za Insta?
Kafanya vizuri, show nzuri kafanya Marekani.
Kazi kipi? Show iko wapi? Ya salala.
Marekani.
Marekani kafanya show nzuri wapi?
Wewe hujaona?
Sponsor analalamika. Eh? Yule mwakani haendi tena. Shughuli yake imeishia pale. Haendi. Sponsor analalamika, haya kafanya show wapi nzuri? Ne? Show wapi kafanya nzuri? Hebu msidanganyane jana na mitandao ya kijamii jamani. Ah. Kwa hiyo wale waliotoa
So, kaleta shemeji mpya mjini.
hivyo vya kawaida. Mwanamke mzuri, mzuri sana, kajitahidi kwa hilo.
Hapo umekubali.
Nakubali mzuri. Mzuri lakini hawezi kumzidi na Tanasha kwa uzuri. Hivyo yani. Au Zari kwa uzuri. Hawezi kumzidi Zari kwa uzuri kuna deki.
Acha mambo yako bwana.
Mwanamke gani mfupi?
Mtoto mzuri yule,
Sura yake tu, ngozi yake nzuri, lakini hawezi kumzidi Zari wala Tanasha.
chombo wanasema chombo ya taifa.
Tubaki hapo. Wala hawezi kumzidi Hamisa Mobetto kwa uzuri. Wewe nikwambie kitu, zile kekele kekele tu kakala kakala za hapa na pale.
Watu wanasema mpaka Kajala anasema anataka kurudi.
Mwamba tulia. Wewe Kajala chombo, Kajala mwanamke wewe, mwanamke wa Kiafrika yule wewe. Unamwonaje Kajala? Hii Kajala hajaenda Uturuki, hajafanywa surgery. Kajala kazaliwa yule mtoto wa kike wewe. Watu wanalia, wana mavoice, wanalia, wanamlilia Kajala. Kajala malaika wewe. Unafanya na mbilikimo yule. Ah, hebu tutoleeni uchafu mimi.
Juma, ila pala mwisho Juma, akaunti yako ya Instagram sasa hivi ina followers wangapi?
Ah, 440,000.
Wamebeba tena wajuba.
Ah, ipo. Hii ndio ipo sasa. Wataiba, tunafungua nyingine. Wanaiba, tunafungua. Haijalishi, poa, tupo tunakoma nao kuna deki.
Unatuua na sisi tutarudi tena mjini.
Ah, ndio hivyo inavyotakiwa. Yaani wewe usimpe adui nafasi. Wewe akichukua, wewe chukua nyingine. Si zipo tu.
Nasikia umenunua akaunti.
Mimi sijanunua account. Mimi account ya kwangu mimi nilichukua kwa rafiki yangu mimi, alikuwa na followers kama 100,000 na something. Umeona eh? Nilivyowapa rafiki zangu tu ni posti na nini, wana kijiji. Mimi naondoka na kijiji changu. Yaani hata leo nikisema nifunge account kesho nifungue, wananchi wananifuata. Ndio raha ya kupendwa. Ukiwa na nyota ya kupendwa, kila kitu kwako mura tu.
Nyota ya Bwana Juma imeisha mjini.
Thubutu. Thubutu.
Akaunti wanabeba tu wajuba.
Wachukue, tutafungua. Si roho mbaya.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.